Chini na Yona yuko kwenye tumbo la samaki. Nani kama Mungu? Nani kama Mungu chini ya jua? Hayupo na hata kuwepo. Siku 3 mtu hale hali anapumua kawaida ndani ya tumbo la samaki, na samaki iko ndani ya maji. Tafakari, tafakari mtu wa Mungu. Mnaona jasho inavyolitoka na madirisha yote iko wazi. Sasa aliyekuwa kwenye tumbo la samaki, ile ile baridi, masaa 2 tu alikuwa mtu, hata masaa 2 ni mengi, dakika 2 mtu ameshafariki. Sasa siku 3 mzima kwenye tumbo la samaki. Kinachokosti watu baadhi ya sio wote ni kuto kureconnaître erreur, kuto kureconnaître erreur. Bwana Yesu asifiwe. Kinacholeta shida kwa baadhi ya watu walioko duniani, ila sio wewe, ni kuto kuelewa kosa na kulikubali na kusema Baba nisamehe, mke wangu nisamehe, mume wangu nisamehe, mzazi nisamehe, mtoto nisamehe. Hilo ndio imekuwa shida kwa baadhi ya wengi. Mimi ni mzazi, nishuke tu mwambie mtoto nisamehe kwa nimekuchapa fimbo, kwamba uliiba kahela, kumbe hapana, kako hapa. Sijawahi kuona mzazi anashuka mbele ya mtoto, nisamehe nilikuchapa, kumbe mwanangu bado, kumbe hela bado nilikuwa nimesahau nilikoiweka. Ni wachache. Kwa watu 10 tunaweza pata mtu mmoja. Ni mzazi, niombe msamaha. Lakini Yona akakubali kosa lake, akalikubali, ni kweli nimemkosea Mungu, alinituma Ninawi na Ninawi sikuenda. Akarudi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio Yona sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 10. Akasema, Baba unirehemu, sitaangalia tena mambo yangu kama vile watu wanavyoangalia mambo yao. Niko tayari kurudi na nitalikabili hekalu lako takatifu. Maana yake anarudi sasa kumtumikia nani? Kumtumikia Mungu. Katoa sadaka ya shukrani. Siku 3 kwenye tumbo la samaki hapo. Akasema hakika huyu Mungu. Sadaka ya shukrani. Sadaka ya pili, akaondoa nadhiri zake. Naenda Ninawi na kumisiende. Mimi na wewe kwa njia ya simu tumesema uongo mara ngapi? Tumewahi kumtolea sadaka uongo? Kiburi tumewahi kumtolea sadaka? Hamna. Lakini Yona akasema, Baba nisamehe. Hizi sadaka mbili Mungu alipozipokea, Biblia inasema Mungu akafurahi kwenye kiti chake cha enzi na akaita samaki. Samaki, anza safari sasa, nenda ukatapikie Yona pwani. Samaki kaanza safari. Yona iko ndani ya tumbo la samaki. Safari inatoka vilindini mwa maji. Samaki inasafiri, inasafiri mpaka pwani alikoelekezwa na Mungu. Hadi mnyama kanishinda akili Esperance. Samaki akasikia sauti ya Mungu na akatii, akaenda kutapika Yona. Yona sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa pili. Biblia inasema Mungu akamjia kwa mara ya pili, Yona, ondoka nenda Ninawi, kahubirie watu habari nitakayokuambia wewe. Nayo ni habari gani? Inayosema wazinzi mwache uzinzi, washarati mwache usharati, na zinginezo dhambi zote, waambie watu wa Ninawi. Biblia inasema kutoka pale na kule ambako Yona ametumwa Ninawi mchini, ilikuwa ni mwendo wa siku 3, lakini kwa kuwa Yona amekubali kosa lake na ametubu na akakubali kwenda kwa mara ya pili, Mungu akafupisha mwendo, ikawa siku moja tu na Yona ameingia wapi? Ninawi. Kwa hiyo na mimi nikijiangalia, kumbe wakati nimetubu na kuacha mabaya niliyokuwa nayafanya kipindi kile ambayo yalinisababishia mimi kuwa hivi, ndio maana Mungu ameniwezesha hata kuandika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yona alipohubiri habari njema, Biblia inasema watu wa Ninawi wakavaa magunia na mfalme wa Ninawi akavaa magunia, kila mmoja. Raia inatubu ikiwa na garagara ndani ya vumbi, watu wa mimba, waongo na kadhalika, na watu wa fungu la kumi. Yawezekana kila Jamani, watu na wanyama wote tunaingia kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ya kutubu, maombi ya kutubu. Biblia inasema Mungu aliwapa siku 40. Kwa hiyo huku mfalme anatoa angalizo ya kusema watu na wanyama pasiwe wakula wala wakunywa, kila mmoja anaenda mbele ya Mungu kwa kutubu dhambi zake. Maana ya kugaragara ndani ya mavumbi, maana ya kugaragara ndani ya majivu, maana yake ya kuvaa magunia. Anaeleza maana ya kuvaa magunia ni kukubali kosa. Ndio maana ya kuvaa nini? Magunia. Mungu akawasikia. Biblia inasema akairisha ile pigo aliyokuwa ameandalia watu wa Ninawi.